Ahlan wasahlan mtazamaji wa ASAM Online TV, leo tumepata kutembelea kwa wauza nyama ambapo tupo bado katika soko la Kibanda Maiti. Tutapata kwenda kujua bei za nyama leo, na hapa ninaye kijana ambaye yeye ataenda kutuelezea biashara yake na atatujibu maswali mbalimbali ambayo tutakayomuuliza. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zuan Kasim. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.
Biashara yangu ya nyama kifupi inaenda fresh, ni mzuri, ina faida, ina hasara pia katika biashara, ndo kama hivyo. Kuna changamoto nyingi, kuna changamoto unakosa wateja siku za hasara za nini.
Labda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani biashara yenu ya uuzaji wa nyama ukoje?
Ni mzuri, ni mzuri na kiupande fulani tunaenda vizuri na biashara yetu, tunashukuru Mungu mpaka sasa mwezi huu vizuri na bei poa tu kabisa kwenye biashara yetu mpaka sasa tunamshukuru Mungu hivyo.
Kuna watu wanasema kwamba nyama ni zipo bei. Kwa upande wenu labda ungeambia watazamaji kuhusiana na bei zenu za nyama, kuanzia nyama ya kawaida, nyama kusaga, ungewatajia wananchi ili wajue wanakujaje katika duka lenu.
Nyama ni bei yake ndio ile ile. Ukitaka nyama safi ya steki kabisa ilikuwa ina mfupa ni 13,000. Kuna nyama ya mfupa kama hii hapa ya kawaida unaiona ni 9,000. Kuna na mchanganyiko pia steki na mfupa ambao ni 11,000.
Kama wewe kijana unawaambia nini ambao vijana wenzio hawana kazi sasa hivi wapo majumbani tu wamekaa kitako?
Na shauri vingi, tunashauri mabosi wapo wanataka vijana wa kazi, tusaidiane, uaminifu kwenye kazi ndio tunasongesha kazi zetu. Changamoto zetu Ramadhani kwa upande wa nyama kidogo wateja wamepungua kidogo Ramadhani wa nyama.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, bado tupo katika soko la Kibanda Maiti, lakini hapa ninaye mwanadada ambaye yeye anafanya biashara yake ya kuuza kuku. Bado tupo kwenye mabucha, lakini tutaenda kuzungumza na huyu dada kuhusiana na changamoto ambazo zinakabili na yeye mwenyewe ameikubalije hii kazi ya kuuza kuku. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan Kasim.
Kazi yangu naifanya ndo kuuza kuku, sausage, firigisi, maini.
Kuna baadhi ya wanawake wanakuwa hawaikubali kazi hii ya kuuza kuku ama kuingia kwenye mabucha. Wewe kama wewe mpaka sasa hivi umefight na umeikubali kazi yako, hebu waambie wanawake wenzio ambao hawapendi kufanya kazi.
Nimeikubali mimi kazi yangu, waje tu wafanye, angalau na kupatia kula tija basi.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapa katika kazi zako kuna changamoto gani ambazo zinakukabili?
Mpaka saizi changamoto hamna, tunashukuru kidogo. Changamoto zinazokuwepo, atakuja mtu akukope asikulipe, hizo ndio changamoto kubwa kwa saizi, ila biashara tunaenda enda kidogo.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda uamko wa wananchi ukoje katika biashara?
Upo vizuri, tunauza si haba, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Njia vitu vishuke bei labda kidogo, kuku kidogo saizi wamepanda, ila wakishuka na wateja tumelipokea vizuri. Wanawake na maendeleo, wanawake tuchangamke, tufanye kazi, tusichague kazi.
Asante sana. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kusikia pande zote mbili, wa kuuza nyama na upande wa kuku. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zuan Kasim. Lakini hii ni Ramadhan Zanzibar na Hawa binti Jafar. Hadi wakati mwingine na kwa heri.